Tupo na Mzee Mbonde, ni kada, ni mwasisi wa nchi yetu hii. Tumekutana naye hapa katika mbio za Mwenge na imani wa Tanzania tutapata nafasi ya kufahamu historia ya Mwenge kwa ufupi tu. Mzee Mbonde. Shikamoo.
Marhaba.
Watanzania wapo wanakuangalia, nataka utufahamishe umuhimu wa Mwenge na kwa nini Mwenge umewekwa.
Ndugu mtangazaji, kwanza Mwenge wa Taifa muasisi wake mkuu ni Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na lengo la mwenge huu ilikuwa ni kuleta matumaini pale ambapo pana chuki, kuleta maendeleo pale ambapo pana dharau, na hili limepiga hatua sana, kwa sababu kila mwaka mwenge hupitia miradi mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, na mwenge huu umetuweka pamoja sisi wananchi wa Tanzania bara na visiwani. Kimsingi mwenge una mambo makuu mengi sana, lakini moja kubwa ni kutuunganisha wananchi, wana CCM, wasiokuwa na CCM katika umoja wetu na katika historia yetu. Hii ndio hasa kwa ufupi tu kwamba kwa nini mwenge ukawepo na sisi wetu wa Baba wa Taifa.
Sasa wasiofahamu Mwenge unaashiria nini?
Mwenge unaashiria amani. Mwenge unaashiria amani, upendo, maendeleo na udugu. Maanake popote panapopita na mwenge, basi maeneo hayo hupanga shughuli za maendeleo kwa maana ya miradi mbalimbali, mashule, barabara, hospitali na kadhalika. Kwa hiyo kwa ujumla mwenge unaashiria amani.
Na tumeona Mwenge ukija unazunguka katika kila miradi, unazindua miradi. Kwa nini? Kwa nini usipite tu hivi? Kwa nini unakagua miradi? Au ndio unang'arisha?
Kwa sababu sio tu kung'arisha, lakini lengo kuu la mwenge ni kuleta maendeleo katika nchi. Kwa hiyo pale ambapo unapita mwenge, basi ujue kwa vyote kuna mradi wa maendeleo, ikiwa hospitali, barabara, shule na kadhalika. Yeah.
Wito wako kwa vijana wa sasa na wa baadaye?
Mwenge huu hasa kwa vijana inabidi tulinde sana, tuthamini sana, kwa sababu ni mwenge ambao una historia yake kidunia. Ni nchi pekee inakimbiza mwenge kitaifa toka muasisi wetu Baba wa Taifa amechuachua mwenge huu mpaka leo. Kwa hiyo ni jukumu la vijana kuendeleza mwenge huu wa uhuru ili nchi yetu iweze kudumisha umoja na amani.